Asante sana Alfred Bulahia pamoja na Mari Matundu kutokea hapo studio. Karibu sana mtazamaji katika kipengele hiki cha Mulika, kipengele hiki ambacho kuja kila siku ndani ya kipindi cha The Morning Power Show, ambapo kama kawaida huwa tunazungumza na baadhi ya wananchi katika mitaa mbalimbali kujua ni changamoto gani ambazo zinawakabili. Na leo mtazamaji, nipo katika kijiji cha Miganga, kata ya Idifu, hapa katika wilaya ya Chamwino kuzungumza na baadhi ya wananchi. Changamoto kubwa ambayo tunakwenda kuangazia ni pamoja na changamoto ya barabara. Kwa kiasi gani basi inawaathiri wananchi katika mtaa huu ama katika kijiji hiki cha Idifu. Na nimekutana hapa na baadhi ya wananchi niweze kuzungumza nao moja kwa moja kuhusiana na kwa kiasi gani basi changamoto ambayo ipo, changamoto ya barabara inavyowaathiri. Niko na baadhi ya wananchi hapa, nianze kuzungumza na kaka hapa. Kaka, habari?
Salama, vipi hali?
Salama kabisa. Unaitwa nani?
Naitwa Mashaka Kenneth Mwewe, mkazi wa Miganga.
Sawa. Changamoto ya barabara katika kijiji hiki cha Idifu ni kwa kiasi gani inawaathiri ninyi kama wananchi?
Inatuathiri kiasi kubwa kwa kipindi cha masika, kutoka hapa Miganga kwenda Mvumi kupeleka wagonjwa, hususan maeneo ya Idifu pale kuna sehemu moja kama ni mbuga fulani, maji yanatuama. Sasa ukipita na pikipiki kipindi kile, kusema kwamba yani unapita maji yamejaa paa kwenye pikipiki. Inatulazimu kupita njia ndefu kutoka hapa kwenda Ngaelezi, Handari, Ndebwe ndo tunaingia Mvumi. Wakati kutoka hapa kwenda Mvumi kuna kijiji kimoja tu Idifu unafika Mvumi. Kwa hiyo ni changamoto sana ya barabara hiyo.
Mnaathirikaje kutokana na changamoto hii?
Hii hapa inatuathiri wakati wa masika, kipindi cha mvua.
Pengine kuna juhudi zozote mmewahi kuzichukua pengine?
Kuna kipindi waliwahi jaribu kuweka daraja pale lenye milango miwili lakini ilishindikanika. Wakati na ile daraja ikawa linazama maji, barabara inakuwa hafifu.
Sawa. Nini sasa wito wako kwa serikali ifanye nini sasa?
Tunaomba tu kama inawezekana uwezekano kwa kutengeneza barabara ili tusipate usumbufu wakati wa masika, wakati wa mvua.
Sawa, asante sana. Mtazamaji, wacha niendelee kuzungumza na baadhi ya wananchi. Niko na mwananchi mwingine hapa. Habari za saizi?
Salama kwema.
Kwema. Unaitwa nani?
Naitwa Yusuf Chonde.
Sawa, tutazungumzia kuhusiana na changamoto ya barabara. Bila shaka wewe ni mkazi wa hapa.
Ndio.
Unajishughulisha na nini?
Boda boda.
Sawa, unaathirika vipi wewe kama dereva boda boda, ukizingatia barabara hii ni ina changamoto kubwa hasa?
Changamoto kubwa hapa kweli, barabara inaleta tabu sana kwa sababu hususa wajawazito. Yaani mjamzito ukishapigiwa simu kama bodaboda anaenda kumbeba kipindi cha masika ni shida. Maji yanakuwa yamejaa, utelezi, na ukienda vibaya unaweza wakati ukadondosha mjamzito. Kwa hiyo inaleta matatizo makubwa sana.
Ushe kushuhudia labda tukio lolote lile ambalo liliwahi kutokea?
Ndio.
Tukio gani ambalo uliwahi kushuhudia?
Kuna mtu alidondoka na bodaboda mpaka mauti yake ukamkuta.
Sawa. Pengine serikali ifanye nini sasa kuhakikisha kwamba changamoto hii inatatuliwa?
Pale tunaomba tutengezee daraja. Maana maji yanajaa mpaka pikipiki inazama ndani yote. Kwa hiyo unapita mjamzito pale, mnakokota labda anashuka au mnambeba. Kwa hiyo tutengezea barabara nani daraja pale, nadhani itakuwa vizuri zaidi.
Na mtazamaji, ni mmoja kati ya wananchi ambapo kama anavyoeleza hapa changamoto ya barabara inavyowaathiri, na naendelea kuzungumza hapa na baadhi ya wananchi. Niko na kaka hapa. Habari kaka?
Salama, vipi hali?
Salama kabisa. Unaitwa nani?
Naitwa Manuel Ngosi Lubele.
Sasa unaishughulisha na nini hapa?
Mimi mkulima tu.
Tunazungumzia kuhusu changamoto ya barabara. Wewe ni mkulima, inakuathiri vipi hasa?
Barabara inaniathiri vibaya mno kwa sababu nikishalima napata mazao yangu, nataka niyapeleke mjini, lakini nakuta changamoto ya barabara inakuwa ni ngumu. Siwezi kufikisha mazao yangu mjini kwa wakati mzuri.
Mnaathirikaje sasa hapo?
Tunaathirika ndio hivyo, barabara inapokuwa kidogo haijakaa vizuri, kwa hiyo nakuta changamoto zinakuwa nyingi, nachelewa kufika mjini, njia mbaya, boda boda ukitaka kufika sehemu fulani inakuwa ni vigumu ufike kwa wakati, na yani inafikia mpaka nauli za bodaboda zinapanda, bei inapanda kwa sababu ya njia, kwa sababu utakuwa na mwendo taratibu na unakuta mafuta yanatumika mengi, lazima na wenyewe bodaboda apandishe bei.
Asante sana.
Asante.
Na mtazamaji, walengwa wakubwa hasa pia ambao wanatajwa kuathirika zaidi katika swala zima la changamoto ya barabara ni pamoja na kina mama, hususan akina mama katika kipindi cha kujifungua wanaathirika pakubwa kutokana na changamoto ya barabara kama tulivyosikia hapo baadhi ya wananchi ambao nimezungumza nao wakibainisha. Hebu nizungumze na kina mama hapa kuhusiana na ni kwa kiasi gani basi wanaathirika kutokana na changamoto ya barabara. Unaitwa nani?
Naitwa Faith Mawaya.
Bila shaka wewe ni mkazi wa hapa.
Ndiyo, ni mkazi wa Miganga.
Hebu tuzungumzie changamoto ya barabara inakuathiri vipi na inaathiri vipi akina mama?
Changamoto ya barabara inatuathiri wakina mama wakati wa kujifungua, hususani wakati uchungu unapompata mwanamama, panakuwa na changamoto ya usafiri wa gari. Kina mama wanapata shida, wanajifungulia wengine njiani, wengine mpaka wanapoteza maisha yao.
Na pengine isha kutokea hii kitu watu kujifungulia njiani?
Mara nyingi imewahi kujitokeza na wengine wamepoteza maisha.
Wito wako kwa serikali sasa ifanye nini kuhakikisha kwamba ninyi kama kina mama mnajifungua vyema na kurahisishwa katika shughuli nzima ya barabara?
Mimi binafsi nilikuwa naomba kama serikali itufanyie mpango wa kututengenezea hii barabara, hususan inayotoka hapa mpaka maeneo ya kituo cha afya kikuu, ili kutusaidia sisi kina mama.
Kwa hivi sasa huwa mnafanyaje pale ambapo mnashuhudia mwanamke anataka kujifungua ili afike hospitalini? Huwa mnatumia mbinu gani hasa ili aweze kujifungua salama?
Kuna wakunga wa jadi saa zingine, wakati mwingine tunatumia usafiri wa pikipiki ambayo ni unaathiri sana kina mama.
Asante sana.
Haya, nashukuru.
Mtazamaji, nipo katika kijiji cha Miganga, kata ya Idifu hapa kuzungumza na baadhi ya kina mama ni katika wilaya ya Chamwino. Mtazamaji, kuzungumza na wananchi kwa ujumla, changamoto kubwa ambayo tunaiona hapa katika kijiji hiki cha Idifu hapa Miganga ni kuhusiana na changamoto ya barabara. Miongoni mwa kundi ambalo linaathirika pia ni pamoja na kina mama, hususan pale ambapo wanakwenda kujifungua mahospitalini. Nizungumze na mama hapa. Mama, habari za saizi?
Salama kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Muleni Mwalko.
Tuzungumzie kidogo changamoto ya barabara katika kijiji hiki.
Changamoto tu ya barabara tulikuwa tu sisi wanawake tu, yaani kama pale una mimba unaenda hospitali, yani wengine mpaka tunajifungulia njiani, hatuna tu, yani kwa sababu ya nini, barabara inasumbua. Tukifika njiani, yani pengine barabara pikipiki zina slip, tunaanguka njiani kwa sababu tu sisi ni barabara tu.
Hivi umbali wa kutoka hapa mpaka hospitalini ni gharama yake ni shilingi ngapi kwa pikipiki?
Kwa pikipiki kama ni usiku mpaka 20,000.
Inawaathiri pia.
Kama mchana 15,000.
Na mtazamaji, ni wananchi hao nimezungumza nao hapa katika kijiji hiki cha Miganga, kata hii ya Idifu hapa katika wilaya ya Chamwino mkoani Dodoma, ambapo kubwa zaidi ambapo tumekuja kumulika ndani ya kijiji hiki ni kuhusiana na changamoto ya barabara. Tumesikia wananchi wakizungumza, madereva bodaboda, akina mama wameeleza kwa kiasi gani basi wanaathirika kutokana na changamoto ya barabara ndani ya kijiji hiki. Mtazamaji, tukazungumze pia na baadhi ya viongozi katika kijiji hiki, wanalizungumziaje swala hili? Je, ipo mikakati yote pengine imewekwa kuhakikisha kwamba changamoto hii ya barabara inatatuliwa ndani ya kijiji hiki? Mimi nitadaitisha, twende moja kwa moja tukazungumze basi na baadhi ya viongozi katika kijiji hiki. Naam, mtazamaji, kama nilivyokuambia, nitakwenda kuzungumza na mwenyekiti wa kijiji hiki. Kubwa zaidi ni kuangazia changamoto hii ya barabara kama tulivyosikia baadhi ya wananchi wakizungumza, na niko hapa na mwenyekiti. Mwenyekiti, habari za saizi?
Salama, habari ya kwako?
Salama. Unaitwa nani mwenyekiti?
Naitwa John Mahwaya, ni mwenyekiti wa kijiji hiki cha Miganga.
Sawa. Tunazungumzia kuhusiana na changamoto ya barabara. Hii inawaathiri vipi?
Barabara inatuasili sana wakati ule wa masika. Mvua ikishanyesha barabara haipitiki kwenda kijiji ambacho ni kata ya jirani Idifu. Barabara ni mbaya, mvua ikishanyesha maji yanajaa, kwa hiyo barabara haipitiki. Hata hivyo kuna matengenezo ya barabara hasa kwenye vikorongo yale, kwenye maeneo ya makorongo yale utakuta yanajaa maji, kwa hiyo magari hayapiti, magari yanatitia. Kwa hiyo pale hata ukipata mgonjwa anaenda kupata huduma hospitalini wanashindwa kwenda. Kwa hiyo tulikuwa tukishauri sana serikali ikiwezekana watutengenezee barabara ili hata wakati wa masika ipitike.
Sawa. Pengine kuna mikakati yote ya kama uongozi wa kijiji ambayo mmekuwa mkichukua kuhakikisha kwamba changamoto hii inapungua kidogo.
Angalau kwenye maeneo madogo madogo huwa tunapunguza, kwa mfano tunafukia fukia, lakini maeneo yale makorofi sana yanasumbua.
Viongozi wa juu wanasemaje kuhusiana na changamoto hii?
Wanalipokea tunapowaelekeza wanalipokea. Kwa hiyo tunasubiri utekelezaji, kwa sababu wenyewe ndio wenye Wenye hasa ndio wenye mipango yote ya barabara. Kwa hiyo wanalipokea, wanasema watalishughulikia. Hatuwezi tukajua kwamba sasa hilo wanalifikisha kiasi gani mpaka kwa sasa, kwa sababu mvua sasa zinakaribia kunyesha na tutaendelea kupata shida kama zile zile.
Sawa. Hakuna hata marekebisho yote ambayo yanafanyika pengine kupunguza ile kasi ya changamoto ambayo ile athari ambayo mlikuwa mkiipata.
Kwa sasa hivi naona tayari wameshaanza kumwaga kokoto pale kijiji jirani cha Idifu, lile eneo kwa sababu ni korofi, lakini sasa hivi naona kokoto zinaendelea zinamwagwa pale. Lakini ukianza kusogea kuja hapa kuna vikorongo fulani katikati hapa kuja hapa kwetu bado halijaanza kufanyiwa kazi. Kwa hiyo bado shida itabakia pale pale, ingawa tapunguza eneo fulani kidogo, lakini eneo lingine itabakia pale pale, shida ipo.
Kwa kumalizia, unashauri nini wito wako sasa kwa mamlaka za juu kushughulikia barabara hii?
Mimi ni waombe mamlaka za juu wajitahidi. Kwa mfano wapo mkandarasi kama tayari alishapewa kushughulikia pale majirani zetu pale kwenye kijiji cha Idifu, mkandarasi huyo angeongezwa fungu angalau hata maeneo mengine korofi yanayokuja kijijini kwetu amalizie. Kama serikali wapo wananisikia, wajaribu kuongezea nguvu.
Asante sana.
Asante.
Naam, ni mwenyekiti wa kijiji hiki cha Miganga ambaye tumezungumza naye kama tulivyomsikia hapo akizitaka mamlaka za juu kuendelea kuweka juhudi kuhakikisha basi barabara hii changamoto hii inakwisha kabisa. Mimi ndivyo ambavyo nahitimisha kipengele hiki cha Mulika. Tulikuwa katika kijiji cha Miganga, kata ya Idifu, hapa katika wilaya ya Chamwino. Mimi nitaditesha nirejeshe kwako Alfred Bulahia pamoja na Mariam Matundu ili muweze kuendelea.